Hatimaye Fayvanny amejibu matusi ya Calisah kwa upande wake. Mimi naiweka hivyo kwa sababu tunafahamu pia kama Calisah alieleza kwamba Fayvanny alimuomba Calisah afute picha zake za utupu, lakini wengi pia tulisubiri jibu la Fayvanny. Na nakumbuka pia hapa Hot Chamber mimi nilikujuza tu kwamba kwa jibu ambalo atalitoa Fayvanny mimi nitakuja nalo hapa hapa Hot Chamber kuwajuza ni kitu gani ambacho amekieleza mrembo Fayvanny baada ya Calisah kutujuza pia kwamba aliombwa na Fayma afute picha zake za uchi, picha ambazo watu wengi tulikuwa tunajiuliza zimemfikiaje fikiaje mambo yetu. Lakini pia unakumbuka vizuri tu kwamba hii ilikuwa moja kati ya story ambayo ilipunguza credit za Watanzania kumwamini kiasi kile Fayvanny, kwa sababu wengi tuliamini kwamba since Fayma ameachana na Rayvanny hakuwahi kuwa mtu wa kujichanganya kabisa. Kumbe bana kuna mambo za kutumiana picha za utupu na kina Calisah na vitu kama hizo hapo, kwa sababu Hot Chamber pia tulikujuza kwamba atakuja na undani wa hii story na leo tuko nayo hapa, na tayari Fayvanny ametoa majibu kwa Calisah kuhusiana na yeye kumwomba Calisah afute picha zake za utupu ambazo mshikaji anasema yeye hapendi kudhalilisha watoto wa kike, ila wanajidhalilisha wenyewe kwa sababu ya matukio yao na hizo drama zao. Kwa mfano hivi kumwacha na picha zao za utupu. Kwenye issue ya Calisah na Fayvanny kumiliki picha hizi ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza pia, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani pia kujua kama hizi picha zilipigwa akiwa pamoja ama alitumiwa na Fayma mwenyewe akimtambia ama kumtamanisha mzee baba Calisah mwili wake, kwamba huwezi kushawishika kweli mzee baba. Unajua Calisah ni moja kati ya wanaume ambao wamewekwa kwenye daraja la kama viburudisho hivi kwa watoto wa kike. Believe me, kama uniamini sawa tu, ila mimi naiona hivyo kwa sababu kuna time pia mshikaji wetu Calisah ameizungumza kwamba yeye bana anataka kuishi maisha fulani hivi. Just imagine kuna time Calisah alisema anauza mbegu zake za kiume. Yaani alisema wewe kama unataka kupata naye mtoto mbegu anakupa bure tu. Kiachana na yeye kutoa mbegu kwa kuziuza, lakini pia kuna time aliomba wanawake ambao mmeshindwa kupata ujauzito msogelee yeye, atajua anafanyaje. So hizi ni sifa chache za Calisah ambazo zimepelekea baadhi ya watoto wa kike kumsogelea sana huyu mwamba, na wengine akiamini pia kwamba wakati mimi na stress yangu nahitaji faraja na nini, so ngoja niwacheke washikaji kama kina Calisah, huenda wakapunguza shida zangu ama hamu zangu za mwili. Baadhi ya watoto wa kike wamekuwa wakimtumia pia fedha Calisah kwa ajili ya kupunguza pia matamanio na kutoa pia shida zao za kimwili. Kuna time alitushtua pale ambapo alisema kuna picha nyingine pia kutokea South Africa, hataki kuziweka hadharani na zile chati zake kwa sababu yeye mwenyewe anasema alitumiwa pesa kwamba aende South Africa wakavinjari kidogo. Unafikiri atakuwa ni nani kama sio bi mkubwa Zarina Hassani? Sema katika dharau ambayo Zari angekuwa ameifanya ni kuwa na mahusiano na Calisah kwa bwana Diamond Platnumz. Unajua Calisah ni mtu wa kujitamba kinoma. Ukichukua mshikaji kama Shakib na Calisah wako the same, unajua wako pamoja, japo Calisah anaonekana age go. Shakib bado kijana sana, ila bora ameenda kwa Shakib bana, kwa sababu Calisah wote tunafahamu jamani, mshikaji ambaye friji pia aligandishi kabisa, so angeweka hadharani mambo mengi sana kwa Zari the Boss Lady, ila fresh tu. Basi bana, Fayvanny amezungumza na kutoa majibu pia juu ya kile ambacho mshikaji wetu Calisah juzi alikizungumza. Mimi nakumbuka Calisah anasema mwenyewe before ya juzi kwamba Rayvanny alimuomba azifute hizo picha, lakini pia alimuomba asimweke wazi Fayvanny, apotezee hizo mambo kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume alafu anaheshimiana. Sijui ni nini kimempata mshikaji wetu bwana, kweli friji aligandisha akaamua kubwaga mchele kwenye kuku wengi. Mimi sasa hivi tunajua kwamba Fayvanny kumbe alikuwa na picha za utupu. Basi bwana Fayvanny anasema hivi, Calisah amkome kwanza, hajawahi kuwa na hizo picha za kwake, lakini pili anasema sasa hivi kesi tayari ipo mahakamani ama ipo kisheria zaidi kwa bwana Calisah bana anaitwa na watu wa sheria, na kubwa zaidi Fayvanny mwenyewe amedai kwamba Calisah anaropoka tu, hana ushahidi na hilo kitu ambalo analizungumzia. So mimi naamini kama Calisah atakuwa na ushahidi wa hili na litamuumiza, basi hizi picha za Fayvanny zitakuwa hadharani muda wote. Lakini kubwa zaidi pia huenda Fayvanny anajiamini kwamba Calisah hataweza kufanya hivyo kwa sababu ni kosa pia kuweka picha za mtu yoyote kwenye mitandao akiwa utupu na vitu kama hizo hapo. So huenda pia imempa confidence baada ya kupeleka mambo kisheria.
Anasema Calisah sio revo zake, amwezi, alafu sio mtu wa hivyo, yes, sio mtu wa vitu vya kipumbavu, hana michezo michafu. Hayo ndio majibu ya Fayvanny. Asa mimi nikujuze tu kwamba baada ya sheria kufuata mkondo wake, hii ni Hot Chamber, utajua kile ambacho kimezungumzwa, Calisah kapigwa faini or what, kuna ukweli ama uongo. Endelea kuitazama Hot Chamber, kazini wako mimi Samba.
Touch of Star.